Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bra, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Septemba 28 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Nipashe, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Spoti Uelekeo, sambamba kabisa na gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha uwanja wa Benjamin William Mkapa, na habari hii inasema Tanzania, Kenya na Uganda zafuzu AFCON 2027. Ni mara ya kwanza CECAFA kuweza kuandaa tangu mwaka 1976. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti naandika hili ni letu na inaonyesha hapa nchi za Tanzania, Rwanda na Tanzania, Kenya na Uganda, ambako mara tatu ni idadi ya Tanzania tayari imeweza kufuzu fainali zijazo za AFCON mwaka 2023 huko Ivory Coast, huku mara 29 idadi ya viwanja ambavyo vitatumika kwenye fainali hizo za 36 za AFCON viwanja vikiwa sita. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika vijana yabeba ndoo RBA huku United ngoma ngumu. Katika ukurasa 16, ukurasa 8 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Msauzi afunguka asema sasa kazi ndo inaanza. Gamondi Skudu wana jambo lao. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbarizi Mbrazili atishia kikao na mastaa. Mbrazili aitisha kikao na mastaa akiwaahidi Power Dynamos Chamazi mpaka Baleke aweze kufunga. Kurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ijayo kafu Simba Sport Club kumkaribisha Power Dynamos katika uwanja wa Chamazi Oktoba 1 katika uwanja wa Chamazi majira saa 10 kamili za jioni, huku Young Africa mechi ijayo yeye kumkaribisha El Merreikh katika dimba la Azam Complex majira ya saa 1 kamili katika uwanja wa Chamazi siku ya Septemba 30 pale katika dimba la Chamazi ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa na gofu ndani ya Mwanaspoti katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako hili gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa CAF na habari hii inasema Tanzania rasmi mwenyeji wa AFCON 2027, serikali yafurahia kuweza kuanzia ujenzi wa viwanja viwili Arusha pamoja na Dodoma kuweza kukarabatiwa vingine. Gamondi aimarisha pumzi Yanga, Robertinho watumia Dynamos AFL. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag ataka zaidi kwa Garnacho katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa Na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Gamondi aandaa silaha mpya dhidi ya Al Merrikh, huku Tanzania, Kenya na Uganda wenyeji wa AFCON 2027. Jean Baleke ahidi kuendelea kufunga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa 9, ukurasa 22, ukurasa 7, ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans, na habari hii inasema CAF AFCON 2027 itakuwa bomba. Samia aipongeza Twiga Stars na Mona Lisa awashika mkono wanawake, na Geita Gold yaipeleka Yanga Simba Kirumba katika ukurasa 33 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha maafisa wa Tanzania waliokuwa wameshiriki katika huko kikao cha huko CAF kuweza kuamua nani ambaye ataandaa michuano ya AFCON, na habari hii inasema Tanzania, Kenya na Uganda rasmi kwenye mwenyeji AFCON 2027, shangwe la tawala ukumbini. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dynamos kupelekwa unyama mwingi Azam Complex, katika ukurasa 22 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi yupo tayari kuweza kuipa Yanga Afrika rekodi mpya ndani ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuweza kupita kwa takriban miaka 30 Yanga Afrika kutofuzu kunako hatua ya makundi. Basi moja kwa moja amesema yupo tayari kuweza kuandika rekodi hiyo mpya katika uwanja wa Azam Complex. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti Huru la kila siku sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kweli daima. Kuna habari picha hapa ikionyesha nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda, na habari hii inasema ilikuwa ndoto imekuwa kweli, ni ile ya Tanzania, Kenya, Uganda kuweza kuandaa AFCON 2027. CAF ya bariki Morocco mwenyeji 2025, huku Rais Samia afunguka atoa maagizo. Katika ukurasa 7 gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Saka ya mkuta Arsenal waandaaji wa AFCON 2027. Basi moja kwa moja Tanzania, Kenya na Uganda wameweza kupewa hiyo nafasi. Ukurasa 22 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club haipoi haiboi kimataifa. Ukurasa 6 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Che Malone, lakini kwa mbali namuona Shomari Kapombe sambamba kabisa na Fabrice Luamba Ngoma, na habari hii inasema Simba waenda mafichoni kuweza kujiandaa kuikabili Power Dynamos, huku El Merreikh watua da kuivaa Young Africa. Mbwana Samatta amkumbuka KRC Genk Ubelgiji. Mbwana Samatta akumbukwa KRC Genk ya Ubelgiji. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania, Kenya, Uganda zapewa wenyeji wa AFCON mwaka 2027. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo. Kuna habari picha ambayo inamuonyesha Mbwana Ali Samatta, na habari hii inasema hii imeenda Afrika Mashariki, mwenyeji wa AFCON 2027 Dr. Samia apongeza, toa agizo. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yaipania Power Dynamos Jumapili, yasema lazima iweze kuingia katika hatua ya makundi ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku jemedari ala shavu Taswa hatimaye Chelsea yapata udhamini na Osisheni ashitaki Napoli kwa mkejeri. Katika ukurasa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia Gazeti la Spoti Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Wallace Karia ambaye ni rais wa TFF, lakini pia yupo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Mwana Stephane Aziz Ki pamoja na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema Aziz Ki afunguka kuweza kuipa ushindi timu ya Yanga Afrika siku ya Jumamosi pale katika uwanja wa Azam Complex. Simba timu la kafu, Simba timu la kafu, huku historia kaliandika moja kwa moja kuweza kuandikwa katika uongozi wake. Na habari nyingine anasema mama kama kawaida bariki michuano ya AFCON kuweza kuandaliwa ndani ya nchi ya Tanzania na michuano ya wavu ya Nyerere kuzinduliwa leo katika ukurasa 7 wa gazeti la Spoti Uelekeo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania, Kenya na Uganda wenyeji wa AFCON mwaka 2023 2027 kutoka ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa CAF na habari hii inasema safari ya Afrika Mashariki kuweza kuandaa AFCON 2027. Rais wa CAF afichua sababu nyeti za Tanzania, Kenya na Uganda kupewa nafasi hiyo. Waziri Ndumbaro aeleza mchakato ulivyopitia. Algeria ilifungua njia kadiri apagawa. Katika ukurasa 28 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika makali ya mgao wa umeme miezi 6 kufunga mkanda. Mabosi mpya TANESCO asema kuna uhaba wa megawati 400. Kazi ya kuweza kuratibu miundombinu kukamilika Machi 2024. Atangaza mwenendo mpya wa mikakati akitaja bwawa la Mwalimu Nyerere katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika serikali kuwalipa posho walinda mashindano mahakamani katika ukurasa 4 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mageuzi kiuchumi yainukia kwa balozi wa Tanzania nje, huku ushahidi wa mtoto ulivyomaliza baba aliyemuua mkewe katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa huko Zanzibar Mwinyi, na habari hii inasema mkakati mzito wa TANESCO kuweza kukabiliana na makali ya umeme. Mwinyi ahimiza kilimo hai kwa afya ya utalii katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika Tanzania rasmi mwenyeji wa AFCON mwaka 2027, huku habari nyingine ikisema Watanzania milioni 7.9 wadaiwa wana maradhi ya moyo, huku Tanzania Marekani zinafurahia matokeo ya chanya mpango wa lishe. MCD yapongeza ununuzi bidhaa za tiba kutoka viwanda vya ndani katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pangua pangua ya Rais Samia ya umuibua CAG mstaafu Utohu katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane katika kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Doto Biteko na habari hii inasema Doto Biteko asema tutamsimamia agizo la Rais Samia upatikanaji wa umeme. Doto Biteko afunguka, tutasimamia agizo la Rais Samia katika upatikanaji wa umeme. Asema rais anatakiwa awataka wananchi wafanye kazi na umeme ili waweze kusaidia kuwaboresha na kuweza kuchangia shughuli za kiuchumi. Awasha umeme katika vijiji vya Mubaba na Nyantara vilivyopo wilaya ya Biharamulo, huku wananchi watakiwa kuweza kulinda na kuweza kukemea watu walioiba miundombinu ya umeme ikiwemo nguzo, mafuta ya transformer. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi la Wamachinga Sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yaandika historia wenyeji wa AFCON mwaka 2027, huku Dr. Rais Samia aishukuru CAF alivyochagua nchi tatu kwa mwenyeji wa michuano hiyo. Katika ukurasa pili wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamachinga Sauti ya Nyonge linaandika Kiengile ndege za kitalii kutua bandari ya Dar es Salaam, huku serikali yaja na barabara app kuweza kukusanya taarifa za ubovu wa barabara. Katika ukurasa tatu wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali namuona Bashungwa, na habari hii inasema barabara hapo kuwa kisemeo cha mwananchi kuripoti hali ya barabara, huku Waziri Bashungwa asema mfumo huo utasaidia kuweza kuwapa watumiaji kusimamia miundombinu ya barabara kwa kutoa taarifa sahihi. Miongoni mwa taarifa hizo ikiwemo barabara kufunga daraja la kata au daraja au kalvati, shimo hatarishi au hujuma katika miundombinu za barabara. Katika ukurasa sita wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kienzile ndege ya utalii ya hoteli ya kisasa ndani ya bandari ya Dar es Salaam, asema mpango wa serikali kuja na mradi wa Dynamic Waterfront utakaowezesha ndege za watalii kutua bandarini. Katika ukurasa tisa wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ramani ya kidigitali utambuzi NGOs zazinduliwa nchini, huku Tanzania, Kenya, Uganda mwenyeji AFCON mwaka 2027. Ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Mwanahabari, gazeti bora sasa naliangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni baadhi ya watendaji lakini pia watu ambao waliweza kushiriki katika kuweza kuamua nani ambaye atakuwa mwenyeji kwenye michuano ya AFCON mwaka 2027, na habari hii inasema AFCON 2027 ni Tanzania itashirikiana na Kenya, Uganda. Samia atoa agizo, Ndumbaro ashukuru tayari wa marais East Africa Community. Katika ukurasa nne wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. MCD yaimarika ikijiweka sawa kibiashara. TRA yaeleza mikakati kuongeza walipa kodi, huku TANESCO yajiwekea kitanzi hadi 2024. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania China zaimarisha ushirikiano katika ukurasa sita wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makaburi 280 waandikishwa kuhamishwa da, huku miradi ya mawasiliano kata 1900 wafika asilimia 90 katika ukurasa saba, ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kileka kando gazeti la Mwanahabari Leo, gwiji la habari Tanzania. Sasa naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni spika wa bunge, nazungumzia Tulia Ackson, na habari hii inasema Rais Samia kuandika rekodi ya Royal Tour. Sasa uwanja wa Kia utapokea watalii milioni 1 kwa mara ya kwanza. Waziri Chande atangaza makari ya kuwahudumia. Katika ukurasa wa sita ukurasa moja ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mpango uso kwa uso na asasi 1,012, huku umoja wa watafiti wataka tafiti kuweza kusaidia wananchi, na Trump ahusika na ughai wa kodi, jaji asema. Katika ukurasa wa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. MCD yaimarisha usambazaji wa bidhaa za afya nchini. TANESCO yaanika ukubwa tatizo la umeme nchini, na bilioni 15 yanusurika wakazi mlima Mwanza. Katika ukurasa saba wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanawake wakimbiwa na wanaume kisa lambalamba, wanawake wakimbiwa na wanaume kisa lambalamba. Katika ukurasa tisa wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa, spika wa bunge la Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa umoja wa mabunge duniani kwa kundi la Africa IPU, Dr. Tulia Ackson akimkabidhi zawadi yenye nembo ya mfano wa jengo la bunge la Tanzania. Spika wa bunge la Uruguay ambaye pia ni makamu rais wa nchi hiyo Berta Agumond wakati walipotembelea ofisini kwake jijini Montevideo nchini Uruguay jana. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii leo, gazeti la Uhuru ndiko ambako tunaenda kuziangazia habari hizi. Kuna habari picha ikimuonesha Rais wa Zanzibar, na habari hii inasema kishindo sekta ya afya, serikali kuwezesha bohari ya dawa kuweza kuanza kununua dawa moja kwa moja viwandani, yamua kuweza kuachana na kuwatumia watu kati ya kuweza kuangiza dawa itasaidia kuweza kupatikanaji wa vituo vya afya. Historia mpya Tanzania mwenyeji wa michuano ya AFCON ikisaidiana na Kenya na Uganda, huku Rais Mwinyi ataka tamasha kilimo kuvutia watalii zaidi. Wadau waanika mafanikio Rais Samia miaka miwili ya na nusu Ikulu. Katika ukurasa saba ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chatanda akemewa udhalilishaji watoto, huku serikali yataja njia ya kuweza kuondoa upungufu wa mwalimu JKU Mtoni, huku Rita wasia unaepusha migogoro katika familia. Ukurasa saba, ukurasa tisa wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Yetu, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Bashungwa, na habari hii inasema Bashungwa, wananchi tumieni barabara hapo kutoa taarifa. Asema hii ni kupitia mfumo huo watumiaji wa barabara wataweza kushirikiana kusimamia miundombinu hiyo katika maeneo ambayo wanaishi. Ataja taarifa hizo ni kama barabara kuweza kujifunga, daraja au kalvati kubomoka, kuzolewa na mafuriko, mashimo hatarishi na nyinginezo. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. MCD yajivunia kuimarika upatikanaji wa bidhaa za afya, huku TARURA Morogoro kupunguza kero ya usafiri kwa wananchi. Katika ukurasa wa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndege za kitalii kutua baharini, ndege za kitalii kutua baharini. Tanzania kuandaa AFCON 2027 kushirikiana na Kenya na Uganda. Katika ukurasa wa 19 ndiko ambako unaipata taarifa hii kiundani zaidi ndani ya gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa mkononi mwangu naangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia aweka rekodi ya utalii, watalii 1658, watalii milioni 1,658 43 wataingia dola bilioni 2.99. Ni matokeo mazuri ya filamu ya leo tu. Katika ukurasa saba wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makusanyo ya kodi yazidi kupaa, huku habari nyingine ikisema TANESCO watangaza upungufu wa umeme na Msomera kujengwa nyumba 5,000 na MCD yaweka historia ya maono ya Rais Samia. Tukai eleza mafanikio huduma za afya. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uelekeo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari inasema Samia atenga mabilioni kulipa makandarasi wa nje na ndani. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaribio SGR sasa Disemba, aomba bustani faro zianzishwe, huku ataka makandarasi wazawa kuongezeka wanaokwamisha wawekezaji kukiona cha moto, na jaji asema Trump alidanganya, huku wataka mpango wa Ufaransa kuweza kuondoka AFCON 2027 ni Tanzania, Kenya na Uganda. Katika ukurasa saba ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jerry Silaa agiza mradi wa kuweza kutatua migogoro ya ardhi, ukurasa 12 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia mtazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu naitwa Martin Sango Kenita, baba paroko, sauti ya kima, sauti ya busara. Basi utakuwa umetisha kinoma noma. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwa heri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.